Kutoka
Nimetoka hospitali.
Mm.
We, nisikwambie na big surprise yani.
Leo kabla ya surprise. Leo ungependa kupika nini?
Wali samaki.
Wali samaki. Mimi leo nilikuwa nataka upike sima. Ama hutaki?
Mimi sitaki sima. Taka wali samaki leo kwa sababu na surprise kubwa, yani nina raha kupitiliza.
Naye mpenzi wangu kwa surprise. Surprise zako haziishi. Kila siku surprise, kila siku surprise. Hey,
Lakini leo ni surprise kubwa.
surprise gani?
Uliponiacha hapo nimeenda hospitali.
Mm.
Kufika hospitali nikapimwa
Mhm.
na mimba.
Mimba? Wewe wazimu. Waletea mimba katika nyumba yangu mimi.
Sasa naipeleka wapi mimba katika nyumba yako? Si yako hiyo mimba, atakampeleke wapi?
Ah, subiri hapo hapo.
Mabegi tena.
Mimba, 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 mimi nilikuweka mimba ya mwangalie.
Sasa si wewe ndo naishi nao, ulikuwa unataka mimba nipeleke nani na mimba yako?
Wewe lazima. Mimi naweza kupa mimba yeye sura kama kifutu hapa. Toka hapa kwangu.
Oh, kwa hiyo leo ninakuwa sura kama kifutu.
Toka hapa.
Mimi sitoki.
Toka hapa nyumbani kwangu, usiniletee zako zako. Toka nje. Toka. Vipi? Umerogwa eh. Mimi kuweka mimba wewe. Umerogwa eh. Mimba waletea mimba hapa. International. Eh, vipi eh?
Nilikuwa naja kwako mimi.
Wapata nini kwangu?
Naja kukuomba msamaha.
Msamaha gani na mimba si yangu? Hiyo mimba ipelekee mtu ambaye alikupa hiyo mimba. Mimba si yangu. Si nkoroge.
Sasa ingekuwa si yako ungetoka huko nikaja nikakuomba msamaha.
Ah, nenda huko nyumbani uende kuongea na hivyo vitu. Leave me.
Naomba
International day.
nisikize nawe.
Ah, asemaje?
Nisamehe.
Mimi nakwambia hiyo mimba si yangu. Sasa mimi nitakusamea vipi na mimba si yangu eh?
Mimi sina kuomba msamaha, turudiane tu tuwe kama zamani. Mimba si yako sasa naipeleka wapi? Ingia nani hiyo mimba?
Mimi mwenyewe hata kazi sina hapa niletea mimba. Sasa mimi nitaelewa vipi hiyo mimba? Namwambia mpeleke huyo mtu ambaye alikupa hiyo mimba.
Ni wewe mtu ulionipa hiyo mimba.
Mimi sikupa mimba. Usinichanganye kabisa. Na mambo ya kuja kwangu siyataki hapa.
Unaniumiza sana, ninateseka ndani moyoni mimi nauma. I got to go, kangende, I let you go, sitaweza. Nimevumilia sana, utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go, kanguwe, I let you go, mukwano. Unaniumiza sana.
Mama,
Endeleaje na wewe
mimi mzima uko wapi?
Salama. Na baba mtoto unasemaje?
Uko wapi basi? Na hataki mtoto wako.
Pole dadangu.
Asante.
Haya.
Na wewe uenda wapi huko?
Nenda huku kwa huku dukani na nenda kununua dawa. Na dadangu kule asikii vizuri. Haya.
Aenda kwa mdomo wangu mwenyewe huko. Haya wenyewe huku. Wenyewe. Wewe Bakari. Ah, we na we nini? Ama ukasema kwa yuko. Wewe nakwenda jilalia tu.
Mimba.
Ah, unasemaje kwa? Nakumbuka enzi zangu yule mkaza wako alikuwa naye. Wa, ilikuwa temu kama hii mwenyewe. Nacheza hata niko hizi tu mwenyewe. Jombo kwanza wa. Alafu hata una TV pale.
Nataka TV ndio tayari umesha.
Eh. Ah, unasema kuna kale kajimbo kangu kale ilikuwa ni si nilikuwa napiga simu, nilikuwa hapo kama mzembe wangu hapo. Nilikuwa napiga simu namwambia aje, ananiambia siji bwana, hicho kijimbo nilikuwa nakitaka baya.
Ah, wewe jomba wangu katole.
Sijui kilimbwa na nani kiko pale kwako kitivini hicho.
Eh, kilimbwa na Zuchu.
Hicho cha siji wacha. We nchi zetu wewe, nilipokuwa kijana. Ai. Haya, habari zako lakini hapa kwema.
Salama tu mjomba wangu.
Haya. Huyu yuko wapi tayari huyo? Si wajua tayari mimi mwenyewe nikija tu hapa niandaliwe andaliwe. Kisima tayari na kukulipa pesa hapo jue. Toka huko mama yako mpaka sasa. Haya jamii.
Mimi yule mke wangu mimi niliachana naye.
Mjomba unaachana na mwanamke kweli mjomba? Nami hata hapo kwenye jamvi na haya kisa nini hapo? Na ni kuna mzee fulani huyo juzi aliniambia alikona mahali unakosa kosa vijikazi kazi, unakosa kosa vijikazi kazi, kumbe huku nako mke wako aliondoka.
Kabisa kabisa.
Uliingia wapi mjomba wangu? Mbona unaona una vikosi kosi tu?
Naona hicho chanzo ni mwanamke. Ndio maana sipati kazi kabisa.
Itabidi tuende mahali tukaangalie. Ni tuende mahali tukaangalie, maana si hivi hivi. Yaani mwanamke umfukuzi, kazi nazo ukose. Unajua si vitu vizuri. Hautaishije wewe, utaishije?
Yaani pia jomba wangu siteta mbali
Kwanza hata ilikuwa ni ndani hapa, lakini kwa vile umeniambia hivyo, hilo langu limeshuduka tayari. Naondoka job, lakini kesho ni tuende mahali. Tutaenda sote kwanza hapo, si kwa kwenda peke yako, ni tuende sote hapo mahali. Ni paka kijiba mdogo, ni kijiba mdogo hicho, lakini kinajua mbaya. Lakini we nakumbuka hicho kijinyimbo, hata huyo kaza wako ni siji, lakini hapo ilikuwa mwenyewe, nilikuwa hapo nimenona hapo, kijana fresh hapo, ilikuwa kijana yote kinaweza kukupiga we hapo.
Kujua jomba wangu wewe.
Nilikuwa kijana mwingine ambaye nilikuwa niko strong kwa sababu anasema jomba, nakwambia hapo hapo nilikuwa kijana, lakini we hapo Lakini jomba wewe nawe changamka jomba nawe. Changamka mimi nilikuwa kidogo nguvu zangu zilikuwa hapo, naweza chukua mtu kapiga jigumi hata akasikia raha mwenyewe. Lakini unasema uko single. Nauma, lakini hiyo yani single. We achana nayo hiyo. Najua hata mimi mwenzio nilizoea huo single. Kinyimbo cha nani hebu niambie, kwa sababu wewe kijana unajua ni mambo yenu. Ni cha nani hicho kinyimbo cha single? Yani niko single. Niko single. Yani ni single single hapo tu.
Jomba wangu wewe. Maneno malizi jomba hayo maneno.
Nasema single single tu hapo yani. Pole lakini we inauma, lakini itabidi uzoee. Ni kinyimbo hicho nacho pia hicho cha itabidi uzoee. Nasema single. Yani kijana mwenyewe huyo. Namjua vizuri sana huyo kijana. Yaani kwanza ni tafu mwenyewe utaenda kuona, utaenda kuona tu hapo. Utaenda kuona. Tunafika.
Nilipanga sitapenda nikifika miaka 20 na sasa 18, sijui mmepatwa nini. Kuna mtu nampenda ila sijui chanzo ndo nini, ananitoa. Naona kuna mizimu sasa inaanza kunisumbua. Tafadhali niacheni niimbe nyimbo zangu za kitamaduni, hizo nyimbo za kitamaduni hizo. Karibuni wageni.
Haya, wenyewe huku. Hodi hodi.
Karibuni, karibu, karibu, karibu. Vaa viatu, vaa viatu.
Haya. Naomba uvue viatu.
At least nimepata sukari sukari sadaka maana wewe.
Haya, habari zako mganga?
Salama, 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 salama.
Wacha unasema hata toka upate uganga unasema mkono wa kushoto siku hizi. Wacha we. Haya.
Unajua tena mambo ya hii imesikia.
Keti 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 hapa. Keti.
Hairuhusiwi kusalimia hino. Ni ya kuongea.
Haya sawa. Kaka. Alafu inaruhusiwa hii hapa kwa sababu napajua hapa pana mizimu.
Usiogope vijana.
Hii kofia amba.
Oh, yeah, vua, vua. Hawa wawili walikuwa wanapenda, lakini hawa wavulana kweli.
Unachunguka wewe.
Unajua. Sio hivyo, sio hivyo.
Haya, tulia basi mganga, unajua hata Tuna mikosi.
Mna shida gani sasa? Mna shida gani?
Gwenawe vipi yale mambo yetu ya kuangalia angalia huko?
Ah, oh.
Naweza kufa lakini.
Haiwezekani, haiwezekani. Darubini yangu yasema kijana ana shida huyu, ana shida sana kijana.
Kweli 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 hapo kweli. Namuona shida.
Yani kijana hapati kazi, anatembea mtaani yani ananuka, ananuka, hapati kazi kijana.
Mjomba wangu anasema ananuka.
Ananuka kijana, ananuka.
Haya, ananuswa nini sasa hapo?
Kijana ulikuwa na bibi wewe.
Kweli hapo mganga kweli.
Bibi huyo ulikuwa hujamuoa kihalali, alikuwa anafanya kuja anaondoka, unamchagamua chagamua anaondoka. Mwisho wa siku yule bibi akapata mimba. Kupata mimba kijana ukaikataa ile mimba, ukaikataa eh.
Njembe kumbe mjomba njembe anatia mtu mimba.
Sasa akaikataa mjomba wako ile mimba.
Napata mjukuu hapo.
Akafanya uhalifu, akamfukuza yule bibi.
Ali ndio twataka kosa sasa.
Makosa sana, ulifanya makosa kijana.
Mjomba. Napata mjukuu sasa hivi.
Yaani yule bibi ulivyofukuzwa,
Tusaidie, tusaidie.
cha kufanya sasa hapa atabidi arudiane na yule mke wake, arudiane tena, afungwe ndoa ya mankuli mankuli, nitakuja hapo
Arudiane naye. Bora ndoa wewe.
ndoa ndoa.
Hatuna uwezo. Si unaona hata data yangu imevunjika nawe mganga.
Unajua tena ukiondosha ndoa, yani kwa vile nakwambia ule ushauri, ikifanikiwa inabidi tukule kanyama kanyama.
Tutafanya hivi mganga. Ongea na mizimu, tutafanya tu aje amombe msamaha alafu arudiane tu basi hiyo.
Haiwezekani.
Mganga.
Shida yako yani wewe uelewe hapo ukilitaka.
Lakini mganga hatuna uwezo hapo wa hiyo ndoa.
Sasa kama ni hivi
Mizimu, tusaidie mizimu.
sawa, mizimu unasemaje sasa?
Hatuna uwezo.
Maana wewe ndo mkulu.
Shara ya shara.
Mnaambiwa lazima afunge ndoa hata kama si ya mankuli mankuli.
Sawa, hapo sawa.
Shehe
Hatuna uwezo huo, mganga, hatuna uwezo huo sisi. Na mganga lazima ndoa.
sasa
Mjomba lazima changamka na wewe. Umekuja kwa mganga umepoa.
mnaweza kwenda tabule.
Huyu naye.
Ndonga yangu nayo nakataa ndonga yangu ama ni kibindo.
Angalie sasa mambo gani haya. Lakini muangalia alikuwa hayuko hivi huyu. Alikuwa hayuko hivi kabisa. Alikuwa mchangamfu.
Kweli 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 kweli, yaani mwanamke jamani, unajua kwa
Mama, Nakumbuka enzi marehemu dada yangu alipokuwa mzima mimi. Alikuwa ananiletea mabiti hao.
unachagamua chagamua na wacha.
Nilikuwa msafi hapo.
Unaweza kwenda.
Odi. Habari.
Asubuhi asubuhi kwetu naona itanyesha. Haya, niambie kilichokuleta ni kitu gani?
Nilikuwa naomba msamaha mke wangu, samehe.
Nikusamehe kwa lipi? Ulinikosea nini?
Nilikufukuza kwangu bila hata sijui nikuelezee vipi.
Wewe uliona sawa kunifukuza pale kwako, kunrushia vitu nje ukaona sawa. So umeletwa na nini hapa eti msamaha?
Please naye samehe. Mambo ya dunia hayo.
Nje ya dunia yalikuwa. Sasa hii tuko ahera, niomba msamaha.
Samehe mke wangu. Najua nilikosea mke wangu.
Niangalie kama ongea.
Samehe. Sitarudia.
Sawa, nimekusamehe. Rukia. Salimia baba.
Mambo.
Nafanana na mamangu vile vile yani.
Walikuwa wakata mimi.
Tuyaache tu mke wangu haya.
Nina wewe wa kweli katika wote, ninaye ni wewe, ananipenda kamili bila kipimo, nanipenda kuna kiasi. Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote unachotaka, chochote upate, lakini sina namna ya kukupata. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone.